Naye ilikuwa ni vyakula vya hasa vya asili. Hivi vya kuweka masala sijui nini alikuwa hapendi. Kama ni samaki inakuwa ni samaki, lakini samaki ambazo zina magamba. Samaki ambaye hana magamba alikuwa hapendi. Kwenye mboga zozote za karanga, siku anasema nataka mlenda tena, mama atakuja, jamani, anayeweza kupika mlenda. Unajua wapishi wengi tuliopita vyuo, mlenda hata watoto wa kike hawajui. Sije ukamkorogea sijui vitu vyake, kuanzia matunda, embe kama embe mpelekee mezani, anakata mwenyewe. Kwa hiyo anakula nyama, koku anaishika kwa mkono, anatafuna. Matunda yote kwa ujumla alikuwa anapenda yeye atumie kisu chake. Mwalimu, yani katika vyakula vyote, chakula cha kwanza alikuwa anapenda ule ugali wa udaga ambao umechanganywa muhogo pamoja na ulezi. Ndiye alikuwa anapenda sana. Na labda kwamba nani alikuwa mpishi, mpishi wake alikuwa ni dada yake, naye ni hayati sasa hivi. Ndiye alikuwa lazima kila siku mwakishe kapika, kwa sababu wengine tulikuwa hatuwezi. Unaanza kusongewa pale juu ukichanganywa, then lazima uende chini kwa sababu ya kutoa ule unga, ndio unakandwa, unapigwa, unapikwa. Na mboga yake ilikuwa ni nyama pori wenyewe, ile nyama ya kukausha kwa jua na mboga za majani, iwe mchicha umepikwa kwa karanga au nini au hiyo kisamvu, lakini hiyo ndio ilikuwa chakula chake kikubwa kwa hasa lunch. Mzee Mkapa yeye kwa sababu alikuwa ni kiongozi aliyetembea sana nje, vyakula vyake vingi vya kizungu. Ukiweka kwamba alikuwa anataka labda atapata viazi, atapata nani wali, lakini lazima kuwe na nyama za kuchoma hizi, mapande au kuku ya kuchoma, yani nyama kavu kavu. Ndio vyakula vyake vikubwa alikuwa anapenda. Na mboga ambazo zimepikwa mchanganyiko, green beans labda imechanganywa na karoti, njegere, mboga za kuchanganya, yani vyakula vyake vya kizunguzungu. Ingawa sasa hivi Watanzania na sisi hatuwezi kusema vya kizungu, tunalima wenyewe na tunajua kuvipika wenyewe. Mzee Mwinyi alikuwa anapenda vyakula vya asili, asili tena ya Kizanzibari. Usije ukamkorogea sijui vitu vyake, kuanzia matunda, embe kama embe mpelekee mezani, anakata mwenyewe. Kwa hiyo anakula nyama, koku anaishika kwa mkono, anatafuna. Matunda yote kwa ujumla alikuwa anapenda yeye atumie kisu chake. Chakula, biriani ikija, hivi vyakula vya Kizanzibari ndio vilikuwa vyakula vyake. Kwenye chai navyo vitafunwa vyake ni vile vya Kizanzibari. Ukija Mzee JK, Mzee JK alikuwa anapenda chakula kitamu. Pamoja na kwamba unajua viongozi mara nyingi lazima wanakuwa na vyakula alivyo daktari alivyowashauri kumpa. Hiyo ilikuwa mkimpa mfululizo hivi vyakula mara havina chumvi ya kutosha, vitu sio vitamu vitamu, anawaita anawaambia, jamani, hebu na nyie mwe mnajiongeza. Sasa mkisema mnajiongeza, Dr. Janabi anawasubiri. Mtaadhibiwa na yeye. Kwa hiyo kwa wastani alikuwa ni anakula chakula chochote, lakini ambacho hakina mafuta sana, akiwekwe viungo hivi vya viungo ungo hivi vya kizungu, sijui masala masala hizi. Tukija baba yetu na yeye hayati Mzee Magufuli, Mzee Magufuli naye ilikuwa ni vyakula vya hasa vya asili. Hivi vya kuweka masala sijui nini alikuwa hapendi. Kama ni samaki inakuwa ni samaki, lakini samaki ambazo zina magamba. Samaki ambaye hana magamba alikuwa hapendi. Kwenye mboga zozote za karanga, siku anasema nataka mlenda tena, mama atakuja, jamani, anayeweza kupika mlenda. Unajua wapishi wengi tuliopita vyuo, mlenda hata watoto wa kike hawajui. Kwa hiyo mnakuwa na mmoja hata kama ni msaidizi ambaye kidogo anajua vyakula vya asili. Kwa hiyo ndiye alikuwa wanaotusaidia kuweza kujua mlenda unapikwaje, ukapikwa mlenda ambao hata yeye anajua huu sasa ni mlenda.
Na ugali alikuwa anakula vizuri tu, ugali huu wa dona.
Kweli kwanza nilikuwa najiuliza si nitaweza kweli, manake sina elimu aina yoyote. Tulikuja tu tumechukuliwa, lakini baada ya kuja hapa tukapata mafunzo. Nashukuru Mungu tunafanya kazi vizuri kwa kujiamini kabisa. Nakumbuka kipindi, yani kisema hivyo, nakumbuka kipindi cha awamu ya 4 nilibahatika kwenda Hija, nashukuru. Kulikuwa na utaratibu kwenda Hija, nilibahatika kwenda Hija ambapo mimi kama mimi mwenyewe nisingebahatika kwenda. Lakini awamu ya 4 nashukuru ilitupeleka Hija. Tunaombea Mwenyezi Mungu awabariki. Nashukuru Mungu nishawahi kupata mara mbili mfanyakazi bora. Katika viwanja hivi hivi nishawahi kupata mara mbili.